MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Lil Ommy Podcast. Turn it up loud.
Alright, cool. E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews, TZ most wanted. Welcome again, welcome back kwenye the Lil Ommy Podcast. Kaa kaida mwanangu, you show some big love kama umesha subscribe channel hii hapa, na kama bado, what are you waiting for? Unaweza kubonyeza hapo chini kwenye alama nyekundu subscribe ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews, mastori ya moto kutoka kwa your favorite celebrities kaa kaida, and then unaweza ukagonga like, ukaangusha comment, ukashare kwenye group zako za WhatsApp video hii hapa na zingine kibao, inakuwa ni some love una show kaa kaida, au sio? Leo kwenye The Lil Ommy Podcast napiga story na moja kati ya wadada ambao wapambanaji sana, wamekuwa wakipigania brand yake kwa muda mrefu sana. Ya all know Posh Queen, na leo ni naye kwenye The Lil Ommy Podcast. Posh Queen, yaje?
Poa baby, vipi?
Fresh tu mzima kaa kaida, au sio?
Mzima. Mhm.
Kinyamwezi sana.
Sana.
First of all, mimi nataka kwanza uniambie ni vitu gani ambavyo huwa unavifanya ukiwa unaandaa kutoka, let's say kama hivyo kwenye interviews, if you wanna go out, you wanna go labda let's say club nini, kumeet na friends, like yani hiyo maandalizi inakuwaje?
Yeah. Mm. Then club na interview ni tofauti. If nataka kwenda club, I usually go simple. Sitaki makeup sana. I wanna be free. Sitaki kusweat nini. So naandaa nguo, let's say, na pesa. That's like the most important thing.
Oh yeah?
But here, I did some makeup. I did my hair. How do I look?
Oh, ah, kinyamwezi kabisa.
Oh yeah?
Eh, Posh.
Yeah, so yeah, I did my hair, I did my makeup. I just did it like nilikuwa nataka kuvaa simple, so I didn't care.
Oh yeah. Hiyo ndo simple hapo.
Yeah.
Yaani umeumiza hivyo alafu hiyo ndo simple here. I love that.
Yeah.
So club unasema uendi na makeup, why? Kwa sababu unahitaji uwe free, uwe na vibe na kila kitu.
Like I'm not really a makeup person that much. Yeah, kwa hiyo I think hii nimefanya maandalizi makubwa zaidi ya kwenda club.
Oh really?
Yeah.
Kinyama sana. This is so special right here. By the way, watu wengi wamekuwa wanamfahamu Posh Queen especially kwenye mitandao ya kijamii, social media, jina lako likawa kubwa sana.
Yeah.
Though pia haikuwa rahisi kuweza kudeal na pressure za social media. Kuna watu ambao wengine walikuwa wanaongea vitu negative kuhusiana na wewe, kuna watu ambao pia wamekuwa wakiongea vitu positive kuhusiana na wewe.
Yeah, sure.
So leo nataka at least umjue Posh Queen ni nani, dream zake na kila kitu and stuff like that. Wengi wanafahamu au wanapigia mstari background yako kwamba kuna namna ambavyo like umechanganya origin yako Rwanda na nini na nini na nini, hence tukampata Posh Queen huyu mwenye muonekano huu.
Yeah. Yeah.
Though hizi ni story ambazo zimekuwepo kwenye social media, you know, sometimes before hujaongea watu wanaweza kukuongelea.
Yeah.
Background yako ikoje?
Well, as you said, mamangu mimi ni Mnyarwanda, babangu ni Mnyakyusa, so kuna hiyo 0.5.
Kolabo ilipigwa hapo, mbovu sana, oh yeah. And then wakati jina lako linaanza kuwa kubwa, jina lako unaanza kuwa maarufu, wengi walikuwa wanajua ni kama vile ni msichana ambaye atakuja kwa muda atapotea, lakini tulikuwa tunaona unajaribu kuja na biashara, unajaribu kuwekeza.
Yeah.
Hiyo spirit ya kuja na biashara kuwekeza ilikuja vipi? Ni kitu ambacho ulikuwa umeplan au ilikuwaje?
Kwa sababu I would say naturally mimi ni mfanya biashara au mimi ni mfanya biashara kwa sababu mimi sio msanii or sio mwimbaji, sio mwigizaji, I'm not a video vixen.
Yeah.
So yeah, hicho ndio kitu ninachokifanya, that's me.
Oh yeah. Lakini pia wakati unasoma wengi walikuwa wanaamini labda ungemaliza masomo, maybe ungekuja kuajiriwa ofisini, ndo picha ambayo watu walikuwa nayo. Then baadaye wakakuona umekuja sasa kwenye biashara zako we mwenyewe. Haikuwa ndoto yako hiyo labda kuja kuajiriwa baada ya masomo na kila kitu, kumaliza chuo?
No, not at all. Mi nahisi kuanzia nasoma, I would say from a level sijaifika. Kwa sababu mamangu mimi anafanya biashara sana, so babangu pia ni mfanya biashara, hawajaiajiriwa, so sijakuwa kwenye hayo mazingira ya kuona watu wanaajiriwa, so ni kitu ambacho nilikuwa nacho tu akilini, like I have to, yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo like ulivyomaliza masomo chuo na nini, ulitamani uendelee kusimamia biashara zako mwenyewe na sio kuajiriwa.
Yeah, sure.
Na mpaka leo?
Mi napenda kusafiri, I travel a lot. Like nahisi nasafiri kila mwezi. Sasa utakuwa ofisi ya nani unasafiri? I like doing my things, I like my freedom. Ni ngumu ukiajiriwa, I don't know.
Oh yeah. Kwa nini unapenda kusafiri kila mwezi?
Yeah. Well, sometimes inakuwa ni kwa sababu Kuna biashara most of the times, lakini pia sijui kwa nini waga sinaga mahusiano hapa Bongo. Mara ya mwisho nimekuwa na mtu ana date yuko Bongo, I don't remember, ni zamani sana. Kwa pia hicho kinafanya nisafiri sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi unaenda nchi gani sana?
Nyingi.
Kwa hiyo una mahusiano katika nchi nyingi.
No. No, like boyfriend wangu anasafiri sana, so he likes my company, so anasafiri naye mara nyingi.
Ambaye ni mtu wa wapi?
Ni Mbongo.
Ni Mbongo, lakini haishi Bongo.
Aishi Bongo.
Kwa hiyo like mara nyingi kila mwezi mnasafiri na nini? Ni mfanyabiashara, ni mtu maarufu?
Yeah, ni mfanya biashara. No, sio mtu maarufu, ni mfanya biashara.
Oh yeah. Hujawahi kudate mtu yote maarufu ile? Really?
Not my thing.
Aha.
Uh-huh.
Story nyingi ambazo zilikuwepo ni kama vile kuna baadhi ya wasanii labda ulishawahi kuwapo nao kwenye past relationship.
Sijawahi, yani I can swear to you sijawahi.
Oh really?
Yeah.
Lakini ikitokea mfano au crush wako ni nani?
Huh. Mtu maarufu. Hey. Mi bwana, mi napenda hela. Kwa my crushes, watu, yani, crush wangu hawezi kuwa sijui, yani kwa kweli hamna.
Oh yeah.
Sina.
Kwa hiyo yani hamna mjamaa mbongo ambao unaona like labda ni celebrity afu yuko loaded na mzigo, talking about the fact wanapenda pesa.
Huo ambao unanifanya kabisa yani niwe nachanganyikiwa namuwaza, hapana.
Really? Kwa Harmonize ilikuwaje? Kwa sababu kipindi kile ambapo zilitoka rumors za kwamba like Harmonize ameachana na Kajala and then akakutana sijui na Feza Kessy gym, ikaonekana ni kama wana date, alafu kuna kama story kama caption, no actually it was a video clip uliifanya ukasema kama vitu vinatokea gym basi tutakutana naye huko huko gym.
Eh. No. Well, Harmonize ni rafiki yangu. He's like a very good friend of mine. So I was just teasing. Yeah,
Okay, it was just to joke and stuff.
I was just joking. Rafiki yangu.
Oh yeah. Oh really? Umesema kwamba una boyfriend ni mbongo, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana kusafiri mara kwa mara.
Safiri, yeah.
Though status yako before ilikuwa huko kwenye ndoa, right? Na ulivyokuwa kwenye ndoa and then baadaye ukaja ukazungumza kwamba umeachika na vitu vilikuwa vingi sana. Maneno mengi negative yalikuja kwa upande wako kwamba labda watu walikuwa wanaona ni kama wewe ndo chanzo, like wengine walikuwa wanakuja na kesi mdanganyi, hujatulia, kamfanya jamaa Nigeria akasepa and stuff like that.
Akasepa.
Zile kwanza maneno yalikuumiza kiasi gani, na in real life ukiangalia unaona hicho ndo kilikuwa sababu, yani hiyo ndo ilikuwa chanzo?
No. Unajua mimi ni sijui, I look different from who I am. Mi ni mpole. I think mi huwa si cheat at all. Then yeah, afa kama tunaongelea marriage, something like we were like legally married, unajua sio kwamba tu singeweza kufanya hivyo.
Really?
Yeah. Usually hata tu kwenye mahusiano yangu ya kawaida I don't cheat. Mi niko very loyal.
Oh really?
Nataka mtu ambaye namtaka kweli awe na kila kitu and I don't need to cheat. Kwa hiyo saying that kwamba nikopo na danga sio na nini, no, it's something that sipendi kuiongelea kwa sababu something sijui ni kitu ambacho kilitokea maisha yangu na sio kwamba ni kitu kidogo sana, na kwamba kimetokea sio kwamba nakifurahia or something, lakini hiyo haikuwa sababu. Wala siwezi kusema it was him or me. I think it's just things just didn't go the way they were supposed to go.
At some point ulikuwa labda unajutia like kudivorce?
Kufanyaje kuolewa? Sijajutia. Yeah, nimepambania hiyo divorce. I wish nikuelezee.
Kwa nini ulikuwa unaipambania?
I wanted to just nah.
Ulikuwa hauna furaha?
Tulikuwa hatu meet halfway on so many things. Na mimi kwangu the most important thing ni furaha na mtoto naye. So hiyo kitu pia nilikuwa nimeconsider, lakini nataka mtoto wangu awe na mama mwenye furaha. It's very important kusema una let's say most people wanakaa kwenye ndoa just because mtoto, yeah, most of the times wanawake wengi mimi nawajua wanavumiliaga kwa ajili ya mtoto, lakini for me I would say mtoto wangu ni mtu ambaye like the most important thing in my life, lakini pia nahisi nisingemlea vizuri sana kama angekuwa ananiona I'm not happy.
Una mtoto, yeah.
You see, like so many women are depressed, and then just because I want to hold this status like I'm married and stuff, I know. So for me hatukwenda sawa sana, so I was like, you know what, I would rather just take my leave.
Ilionekana like ndoa yenu kama ingelast kwa sababu jamaa alikuwa ni actually taifa lingine, Nigeria, right?
Yeah.
And then again hata kipindi ambapo mpo ni kama hata life yako pia ilikuwa imechange kidogo, like sio Posh yule ambaye anaweza kawa na post mara kwa mara, sio yule Posh ambaye unaweza ukaenda ukakutana naye tu club.
Yeah, sure.
Yani kuna lifestyle fulani hivi ili change pale na ikaonekana like umetulia, unajali familia and stuff like that.
Yeah.
Then ikatokea ambacho kimetokea, and definitely ndio maana labda wengine wakaja na maneno kwa attack moja kwa moja na kuanza kuongea yale walikuwa wanaongea.
Kimetokea.
Ile situation umesema uliipigania, lakini kwa sababu ulikuwa hauna furaha, na umesema kuna wadada wengine wanaamua kukaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. So malezi ya mtoto yako vipi? Like jamaa bado kuna pata na play au iko vipi?
Yeah, ni babake, which I would never like, kwa chance yoyote siwezi nikaharibu uhusiano yake na mtoto wake. We are even more happy this way. We get along better this way. Yeah, so tuna mtoto. He's not a bad person. I think I'm not a bad person too. So this way tunaweza tukaelewana na tukalea mtoto vizuri. So we're good.
Oh yeah. Talking about boyfriend wako sasa, do you wish uingie tena kwenye ndoa au ni aje?
Yeah. Sijakoma. I might do it again. I might do it again. I think. Kama Mungu akipenda. Yeah. Might take time. Sasa hivi nikiingia kwenye ndoa, unajua na kwenye kuachana si kuachika, sio sifa sana.
Yeah.
Yeah. Lakini I don't think I want to like get married and get divorced again. Kwanza mimi niliolewa nikiwa mdogo, I was 23.
Oh, really?
Yeah. Kwa hiyo yeah, like, there are a lot of things I did out of not knowing. Unajua, sasa hivi I'm matured na mtoto, naona maisha na nini. So naamini nikifanya hiyo decision won't be out of like sio pressure, sio nini, nitakuwa nimeamua, nimekaa, nimefikiria. So hopefully it will last.
Okay. Inawezekana ukawa una zile sifa ambazo unaziangalia like who's the right guy, yani kwa mfano kwa kesi yako wewe, like the guy ambayo you think atakupa hiyo furaha na vitu vya namna hiyo, a husband, unaangalia ni mwenye sifa zipi?
If you asked me like a few years ago, I would tell you like a tall guy, handsome. Oh, like dark skin. Dark skin is my weak spot.
Thing. Okay.
Yeah. Yeah, lakini now I would say mtu ambaye tunaelewana. We share hobbies. Mtu ambaye ananipa furaha. Most importantly, mtu ambaye ana pesa. Yes.
Mzigo. It's all about money.
Ni muhimu sana. Yeah, very important.
Oh yeah.
Yeah. Unajua pesa inapunguza matatizo mengi pia hata kwenye ndoa.
Like
So many problems. Matatizo mengi yanasababisha yani ni pesa. Like ukiwa unampa
Unakosa temptations?
First. Pia ukiwa unampa mke wako hela hakusumbui. We won't be nagging that much.
Okay.
Yeah, lakini
You'd rather date a guy ambaye anakupa pesa but anaweza akacheat?
would I rather do that? Lakini si kuna hii sentence inasema wanaume wote wana cheat. Mimi I don't condone to cheating because I'm a very faithful.
Hiyo sentence kwanza inabidi ifutwe hiyo kauli.
Yeah.
Yeah. Sio kila mwanaume.
So I hate that.
I think mwanaume akipata kusikilizwa,
Yeah, right. Okay.
like wanaume kuna vitu tunaangalia, akipata kusikilizwa, akipata kuheshimiwa, yeah, respect comes like kwenye level ya juu sana.
Kuheshimiwa, right? Yeah, sure.
And then akipata kupendwa, akadekezwa, unajua mwanaume ni kama mtoto like, so akivipata hivyo vitu and then akapata huba, mapenzi, anatulia.
Mapenzi.
Yani why a cheat kama anapata hivyo vitu ambavyo nadhani vinakuwa ni common kwa wanaume wengi sana.
I don't know. Sijui kwa wanaume wengi.
Yeah. But respect comes first, heshima.
Unajua mimi I know, right? Unajua wanasema like a man should be respected, a woman should be loved. Hiyo ndio inavyoenda. Yeah. Lakini mi sijui wabongo waga Waafrika wengi they're very like kwako sijui vipi ni culture, sijui ni jinsi tunalelewa au something. Sijui kwa nini naamini na mwanaume utakuta kabisa anasimama anajidefend. Unajua it's my right to cheat. Si tumeumbwa hivyo biologically au sijui hamna mwanaume so cheat whatever. Mimi I don't condone to cheating. Lakini come to think of this, sisemi kwamba don't get me wrong. Narudi kwenye swali lako, like I would rather date a guy who is rich and cheating and rather than a poor person.
Trust me, I've dated both.
Really?
Yeah. Lakini most of these even poor people, they're just poor. When they get money, they just act weird. Most of the times. Like kuna some very few faithful guys. Wapo. I would never say like hawapo. Because mimi I think I've seen some. Japokuwa watu watabisha hamna mwanaume ambaye acheat, whatever. Lakini mi najua wapo very, very faithful. Lakini kuna watu they're just faithful because they're poor. Narudi kwenye swali lako. So this poor person, tu tunahakikisha kabisa kwamba this guy, he'll be the same person in both levels. Sio kwamba amekosa pesa ndio maana acheat. So sijui nijibu vipi hili swali. Ila I would not date a poor person. Tufanye tu hivyo.
Okay.
Yeah, so sifa.
Lakini date a rich guy lakini pia ana cheat long as ana pesa barida tu.
Maybe kama sioni. I would say most people that come to me, they're like most guys that come to me, approaching me, there's some kind of people like, unajua sio kwamba ni watu ambao like wengi wanaingia kwenye my category. Sio kwamba naongelea pesa hizo, just like uwe una uwezo wa unajiweza au unaniweza na mimi somehow. Unajua. So cheating pia sitaikubali. Unajua ni it's like, but I would just go to the next person. Labda.
Okay.
Labda, yeah, I'll find a faithful one. Because me, I'm very faithful.
Oh really? Wewe umesema ucheat?
Na yeah, mi si cheat. Sasa mimi wanawake, I would say, mwanamke anatongozwa. If I give you my phone right now, I have like all kind of people, a very long queue, eh?
Q.
People were even richer than my boyfriend by the time. Lakini mi sita cheat, I'll be faithful. Lakini sasa kwa nini wewe cheat? And wewe ndo unatakiwa ndo kamtafute mtu. So I don't know.
Okay.
Yeah.
All right. Kuna again fikra ambayo watu wanayo kuhusiana na wewe.
Yeah.
Wengi walikuwa wanaamini kwamba shape yako, body lako ni kama umeongezea, like umetengeneza safari za Uturuki zilihusika hapo and stuff like that na nini na nini na nini. Of course mwanzo ulikuwa na muonekano, lakini kipindi cha katikati hapa umezidi zaidi, like shape yako kujikata and stuff like that, namba 8 fulani hapa.
Yeah. Hey.
Ni kuna trip kweli ya Uturuki ilifanyika ukaenda kufanya surgery kwenye mwili wako au what happened?
Well, nimezaa, nimetanuka, nimekuwa. Yeah. Kwa sababu come to think of this, the time watu wanasema nimefanya surgery, that was the time like I was even coming up, eh?
Surgery.
Nilikuwa bado kadogo kadogo mwembamba. They were still like wananiambia hivyo, like people they've been condemning me maisha yote, unajua. Kwa hiyo mimi sijafanya hiyo. I can tell you. Wanaenda tuna shape. Yeah.
Uturuki ushaenda though?
A lot of times kwa sababu boyfriend wangu alikuwa anaishi huko. So nimeenda mara nyingi, more than 4 5 times.
Mwingine huyo.
Yeah.
Lakini hujawahi kufanya surgery?
Nope.
Oh yeah? Kuna time pia walikuwa wanalinganisha na walikuwa wanakupa vyeo kwamba Posh Queen amekuja kukalisha Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady kwenye upande wa shape, na wakawa wanasema kwamba like wewe ndo kama unachukua namba hiyo hapo kwa wadada wenye shape washawasha shape fulani hivi matata.
Oh yeah?
Like hiyo competition ilivyokuwa inaendelea kwenye social media, wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Sio kwamba I saw it actually, niliona like somewhere, niliona. Lakini sasa ni watu, ni kitu ambacho kinapita. Unajua watu wanaongea mtandaoni, kuta tu kuna mtu ananipendaga huko kaka kaandika, and then blog nyingine ikachukua, so it's just something went viral like that. So yeah, mi siwezi nikasema naitilia maanani. Hamisa is my friend and I like her body. Alafu kama Zari, mi na Zari pia tuna mili tofauti. Si, mi ni mrefu. Tumetofautiana, so huwezi compare. So it's just
Kwenye list ya wadada wenye body matata, wewe unajipa namba ngapi?
That's a very tricky question. You want me to be honest? Oh.
Just be honest.
It's very tricky on me.
No, just be honest.
Namba moja.
Namba 1. Oh yeah.
Yeah.
So unasema kwamba hujafanya surgery and stuff like that. Unahisi hiyo queue ya wanaume wengi ambao wanakuja labda kwako DM and stuff like that kukutongoza kama ambavyo wanasema list ni ndefu, wewe unadhani wanafuata nini kwako?
This is all natural. Maybe sijui, lakini most of the times wanakujaga wakiwa wanafuata maybe vitu vingine, lakini when they come, they fall in love with a very different person. I believe I have very much more to offer than just my looks.
I believe I'm very smart. I can encourage you. I can kukushauri. I can do a lot more than just being good looking. So mi sijui kwa sababu I feel like wanaume wanatamani kwanza, si ndio?
Oh yeah.
Si ndio? So labda yeah, probably.
Then baadaye anaanza kufall.
So akiwa anakuja mi sijui anakuwa ametamani, whatever is it, I don't mind. Lakini I'm so sure he will end up falling in love kwa sababu I'm a very different person. Atajua zaidi na nini. So yeah.
Oh yeah.
The Little Omi Podcast. Turn